Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, niko sambamba na Mzee Kamwe hapa tuzungumze yale ya kimichezo, lakini kubwa zaidi tunafahamu Simba Sports Club wamemaliza pia msimu na hawajapata kombe lolote lile ambalo limeenda Msimbazi. Kumekuwa kuna sintofahamu nyingi kweli kweli, mambo yamekuwa yakiibuka mengi, lakini tusikilize mtazamo wake kuelekea usajili huu ambao tayari wameanza kufanya na nyota mbalimbali wamekuwa wakitajwa kushuka Msimbazi na tayari wengine ambao wamekwisha kuondoka tumewaona. Tuzungumze kiundani zaidi, endelea kusalia nasi hapa hapa, na mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo hapa nikiwakilisha vyema kabisa ripota wa zamu. Bwana, kwema?
Kwema, habari yako?
Salama, mambo yanakwenda?
Tunapambana.
Ehe, tuambie lakini ligi imeendaje?
Ligi imekwenda kama ilivyokwenda na imeondoka kama ilivyoondoka.
Imekwenda kama ilivyokwenda na imeondoka na hamjapata kikombe.
Na imeondoka kama ilivyoondoka.
Bwana, poleni sana.
Yaani tulivyoanza ndivyo tulivyomaliza. Yeah.
Poleni sana.
Nashukuru.
Tathmini yako mpaka sasa, Simba ya sasa ambayo inakwenda kufanya usajili, nini haswa kimepelekea Simba mshindo kuokota kombe lolote lile ambalo mpaka sasa mkawa mnatamba nalo pale Msimbazi?
Tumeshindwa kuokota makombe. Kwanza tulikuwa tunajenga timu. Baada ya kujenga timu imeendelea kuimarika, lakini pamefikia mahali uongozi ukajibomoa wenyewe, wakawa haeleweki. Kwa hiyo tumekosa ubingwa kwa kuutema kwa mikono yetu wenyewe.
Ndio. Mpaka sasa kumekuwa kuna sintofahamu mara tu baada ya ligi kumalizika, lakini pia baada ya kufungwa na mtani mara 5 mfululizo. Sintofahamu zimekuwa nyingi kwelikweli. Wengi wamekuwa wakimshutumu moja kwa moja mwenyekiti Mangungu. Pengine wewe hizi shutuma ambazo wamekuwa akishutumiwa, yeye ndio imekuwa sababu kubwa ya timu kufanya vibaya. Wewe mtazamo wako ni upi?
Kwanza katika wengi wanaomshutumu, katika watu wanaomshutumia tupia shutuma Mangungu, mimi pia usiniweke pembeni.
Ndio. Okay, na wewe umo.
Mimi pia ni mmojawapo. Yule bwana ameshindwa kuwa kiongozi mwenye msimamo. Yule bwana amekuwa ni kiongozi mwenye kaudikteta fulani ambako akaeleweki.
Ndio.
Yule bwana amekuwa kwamba mnapoongea kauli moja, yeye anakuja na kauli anazozifahamu yeye.
Ndio.
Alafu pia wameshakuwa ni mafahari wawili, wameshakuwa ni mafahari wawili, yeye na yule mwenzake Try Again, wale wamekuwa ni mafahari wawili.
Try again.
Kwa hiyo mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja.
Zizi moja.
Kwa maana hiyo, kama itatokea fahari mmoja akaachia ngazi, ingekuwa ni bora zaidi. Lakini ukiniambia fahari yupi aachie ngazi ili abaki fahari mmoja na majike yaliyokuwepo, nasema aachie ngazi Mangungu.
Ndio. Ndio.
Upande wa wanachama umekuwa na shida, japo hazitaki kuwekwa wazi.
Wanachama.
Upande wa mwekezaji tuache kama ulivyo, sababu ana uwajibikaji wake na utawala wake, lakini upande wa wanachama umekuwa na shida.
Nilimpigia simu Mangungu, nakumbuka nilikuwa kwenye kipindi nilizungumza naye kuhusiana na shutuma ambazo anakuwa anatuhumiwa. Anasema kwamba wanachama mkija direct na kusema tuhuma ambazo amekuwa akizifanya na mnaona hizi anahusika nazo, basi yeye yuko tayari na atawasikiliza, lakini kama ikibaki mnazungumza pasipo kutoa sababu ni zipi, anataka mwende na sababu, pengine sababu ni ipi haswa?
Kwanza kabisa, anapoongea hivyo kwa kujiamini, anajua Simba sio Yanga. Simba inabaki kuwa Simba yenye wapenzi wasiokuwa na msimamo. Yanga inabaki kuwa Yanga yenye wapenzi wenye msimamo. Hiyo kauli anayoongea ingekuwa ameiongea kwa upande wa pili, wala asingesubiriwa kuletewa uthibitisho. Yaani angenyanyuliwa yeye na nguo zake na kila kitu kutolewa pale kwenye kiti. Lakini ameshasema kwa upande wa Simba, sisi tunajua kuandamana kwenye mtandao, hatujui kuandamana kiukweli, ndio maana ana jeuri ya kusema. Lakini yule mpaka leo hataki kutuambia kilichomfanya akaigomea, akakubali mechi ya tarehe 15 isichezwe, ichezwe tarehe 25, hataki kueleza.
Ndio.
Lakini tukielezwa tunaambiwa tu kwamba ni mheshimiwa ameomba suluhu ipatikane. Tena hiyo tunaisikia sikia, lakini hatujawahi kupata kauli rasmi kutoka kwa kiongozi wetu kwamba nini kimefanyika mpaka ile mechi ya tarehe 15 haikuchezwa, na ni kwa nini matakwa yote yaliyohitajika na Yanga kuhusu TFF yalitekelezwa, lakini Simba kuanzia mwenyekiti wa viongozi wa wanachama mpaka Upande wa uwekezaji Hawajataka kuleta upinzani kwamba kwa nini vilivyofanywa na Yanga ndivyo vilivyotekelezwa.
Ndio. Uwekezaji. Ndio.
Je, nyinyi sisi tulipeleka nini ili kitekelezwe? Hakuna. Mpaka sasa hivi hatuelewi.
Ndio.
Kuna juzi jana nimeona klipu ya mwanangu
Agi Simba.
Agi Simba.
Ndio.
Akielezea kuhusu taratibu za upande wa uongozi wa wanachama.
Wa Simba. Wanachama.
Yaani yule mtoto nilimuelewa mpaka nikaumwa. Kama kweli anavyodai kwamba Simba ina wanachama zaidi ya haina wanachama zaidi ya 5,000 na waliopo sio hai. Anatakiwa Mangungu ajitathmini tena mapema sana.
Kwa hiyo inaonyesha nje wanachama ni wengi, lakini ambao ni hai wamejisajili ni wachache mno.
Ni wachache. Na waliojisajili wachache pia wote sio wanachama. Wote sio hai.
Why? Kwa nini?
Ndio sasa tunajiuliza uongozi wa upande wa wanachama unafanya kazi gani mpaka uendelee kubaki madarakani kwa sababu hiyo.
Yeah.
Sababu Yanga hawa ukiwa kiongozi, tumefungwa mara ya kwanza, tumefungwa mara ya pili, tumefungwa mara ya tatu, tumefungwa mara ya nne, tunafungwa mara ya tano bila.
Ndio. Ndio.
Hiyo tumefungwa mara tano bila.
5 bila. Mara 5 bila.
Upo mara tano bila sisi kujibu. Upo kwenye uongozi. Uko kwenye uongozi huo, Yanga ametudhalilisha kutufunga goli 5-1. Ambazo tunaimbiwa, tunapigiwa kelele mpaka leo, hatuna pa kuongea.
Ndio.
Tukiuliza mbona Pamba akafungwa 5, amepewa rushwa. Na nyinyi zile 5 mlipewa rushwa.
Wamekuja na kusema kwamba na nyinyi kama mnadai kwamba GSM anadhamini timu 8, basi na nyinyi mpo kati ya wale watu.
Na maana nyinyi mnafungwa 5.
Maana na nyinyi mnafungwa 5. 3, 2.
Tayari. Hatuna, yani hapo upande wa wanachama, uongozi kwa upande wa wanachama kweli wametuvua nguo.
Ndio.
Mimi ningeomba kama wanaweza huyu mwenyekiti awe mfano kwa wengine. Na kwamba sio kuondoka kwake yeye, kwamba yeye ndio kichaka peke yake.
Ndio.
Upande wa uongozi wa wanachama kuna kichaka kikubwa sana ambacho nahisi akishaondoka yeye, wako watu wengine watajivua gamba.
Mmekuwa mkifungwa mara kwa mara na mnakuja na sababu tofauti, lakini kimsingi msimu huu lawama hazijawa kama ambavyo tumezoea mkiwa mnafungwa na Yanga kipindi cha nyuma. Hasa hasa msimu huu wengi wanachama wamesema walitegemea timu haitoenda uwanjani. Pengine kupeleka timu uwanjani pasipo kushirikisha wanachama kwa wakati kumechangia pia nyinyi mfungwe tena.
Kwanza, kosa namba 1 ni hili la kupeleka timu uwanjani bila ushirika wa wanachama. Sababu Simba na Yanga zinapoambiwa zina mechi, kila mtu anawajibika kwa wakati wake kuhakikisha timu yake inapata ubingwa, inapata ushindi.
Ndio. Ushindi.
Lakini sisi wakati wenzetu wameshatengeneza mipango ya kuahirishwa mechi, sisi tumekaa kimya. Wakati imeshaahirishwa mechi, kwa ujinga wetu tumeshakubali kucheza mechi tarehe 25, lakini inakuja mbinu ya kwamba tukae kimya.
Msubiri.
Tusubiri mpaka masaa mawili kabla ndio tunaambiwa jamani, twendeni tukajaze uwanja.
Watawaambia mrejesho.
Why? Ni mechi za Simba na Yanga?
Hapana.
Sio mechi za Simba na Yanga. Yaani safari tumewapa Yanga gepu kubwa sana kutunyanyasa. Na hata hizi goli 2 walizotufunga, mimi nahisi waliona wasidhalilishe timu.
Zilikuwa ni chache au?
Waliona zingekuwa ni nyingi.
Zilikuwa ni nyingi.
Na pia ingekuwa marefa ni wa kibongo hawa tunaowajua zingefika 5. Lakini bahati tulikuwa hatuna hali ya mchezo, na pia tukaja tukachezeshwa na kocha na refa ambaye ni refa bora, marefa bora kabisa.
Ndio.
Tulifungwa kihalali, tulisusia mechi kihalali, mmoja wapo akiwa ni mimi.
Ndio.
Waliokwenda walikwenda tu wakaangalia kitakachotokea, lakini baada ya mechi uliona watu waliondoka kwa amani, sababu walijua ile mechi ni lazima twende tukafe, sababu imechezwa ndani ya uwanja, haikuchezwa nje ya uwanja.
Ya uwanja.
Kama kawaida ya Simba na Yanga kucheza mechi nje ya uwanja alafu ndio ingie ndani ya uwanja.
Na mashabiki mkiwemo.
Ndio maana kucheza mechi nje ya uwanja. Yeah.
Bwana, ni hivyo tunaendelea kuzungumza michezo mtazamaji, lakini Mzee Kamwe, mmeshindwa kukataa ule uteja wa kufungwa mara 5 mfululizo, lakini bado mmeshindwa kujitetea ama Young Africans wamekuja kufyeka kichaka kwa maana ya kuchukua kombe mara 4 mfululizo kama ambavyo mlichukua nyinyi, na msimu huu huenda ilikuwa ndio mwende nafasi yenu ya kujitetea.
Pengine hii inaashiria nini kwa wanasimba? Yanga tayari kashaona wewe kama kibonde wake sasa.
Naomba nikariri kauli ya Manara. Watatufunga back to back, back to back miaka 10. Kama tutaendelea kuwa na uongozi huu, miaka 10 itafika. Sasa hivi si mitatu.
Mitatu tayari.
Mitatu tayari. Bado 7.
Toka 2021.
4 tayari.
4.
Bado 6. Tutafika. Kwa uongozi tuliokuwa nao, ile kauli ya Manara sasa hivi naanza kuielewa. Mwanzo niliona kama ni uchawa. Sasa hivi ya kwamba tutawafungeni back to back.
Kauli gani hiyo ya Manara?
Hamtatufunga mpaka miaka 10. Nimeamini.
Inawezekana Manara ana password ya shaka Msimbazi.
Na password ya Manara alikuwa nayo, amewaacha watu Msimbazi ambao ndio password yake. Hamna kingine. Ameacha watu Msimbazi na wengine unaweza kukuta ni vipenzi kabisa wa wachezaji, wa wanachama.
Okay. Wa wanachama.
Unakuta ni vipenzi kabisa wanachama, lakini anaweza kuwa pia ni password ya Manara.
Okay. Kwa hiyo inawezekana Manara anachozungumza azingatiwe.
Azingatiwe. Kwa hili Manara azingatiwe. Kwa sababu mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni mechi yetu ya kulipa kisasi. Lakini ni nini kilifanyika mpaka Yanga wakahakikisha kwamba liwalo na liwe timu haingii kufanya mazoezi?
Kufanya mazoezi.
Liwalo na liwe kuliko waingie kufanya mazoezi, heri mechi isusiwe watu wasicheze. Na ikafanyika.
Na tarehe 15 tena hatuchezi mpaka ipangiwe tarehe nyingine.
Na ikafanyika. Mpaka ipangiwe tarehe nyingine. Ni kipi? Waligundua kwamba hawa wameshalenga tarehe 10 tarehe 8 imeshindikana, wameshatulenga tarehe 15. Sasa lazima ile tarehe 15 tuivunje. Password imetoka wapi? Itakuwa password imetoka ndani ya Simba.
Sasa unashauri nini Simba, nini wafanye? Imekuwa pengine upande wako, upande wa kikosi unakionaje?
Kikosi kinahitaji maboresho tena madogo.
Ndio.
Wanahitaji watu wa kuwafanya wafungaji wawe wazuri.
Wazuri.
Unajua timu ikifanya vibaya anafukuzwa kocha, afukuzwi mchezaji.
Kabisa.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini sasa hivi imekuwa timu ikifanya vibaya wanafukuzwa wachezaji. Unajua viongozi ndio makocha eh? Viongozi ndio makocha.
Kabisa. Makocha.
Timu ikifanya vibaya wanafukuzwa wachezaji, viongozi hawafukuzani.
Hawafukuzani.
Imebakia sasa hivi ni wakati, naomba kusisitiza, ni wakati wa sio wa kujenga tena Simba, kuijenga timu. Ni wakati wa kujenga uongozi.
Uongozi.
Yeah.
Inawezekana timu haina shida, shida kwenye uongozi.
Timu haina shida. Timu haina shida. Shida iko kwenye uongozi. Yaani wakijenga sasa hivi waujenge uongozi, paingie watu ambao wana imani kabisa ya kufia kwenye Simba. Simba itasimama. Sasa hivi tunakubali mfia Simba, ukimwondoa Mohamed Dewji mwenyewe alikuwa ni Hans Poppe.
Ndio. Toka ameondoka na mafanikio ya Simba.
Toka ameondoka mafanikio ya Simba. Lakini sasa hivi Simba wanatakiwa wajenge uongozi. Mimi nitasimamia hilo, nitalisema hilo popote nitakapoulizwa. Sasa hivi Simba wanatakiwa wajitathmini kwenye uongozi, wasijitathmini kwenye wachezaji.
Kwenye wachezaji.
Simba ina viongozi wengine, hata kampuni zao ziliwashinda.
Viongozi hata
Kampuni zao ziliwashinda binafsi.
binafsi.
Leo unampa akaongoze taasisi,
Lazima hiyo pazito.
haiwezi kufanikiwa. Kampuni zao zimewashinda.
Zimewashinda.
Leo anatakiwa akaongoze timu, hawezi kupata mafanikio.
Timu. Kumekuwa kuna nimeona mijadala mingi sana kwamba wachezaji wakiwa Simba wanaonekana wana kiwango kidogo, wakiondoka tu Simba unaenda kumuona mchezaji anakuwa ni best player. Nini unadhani hapo pana siri gani?
Cosma wa Bwigane, umesajili mchezaji wako.
Bwigane.
Kamwe General X, nimesajili mchezaji wangu. Juma wa muuza juisi amesajili mchezaji wake. Yosefu wa muuza chumvi amesajili mchezaji wake. Wakija pale Cosma Bwigane ukiniuzi, utamwambia mchezaji wangu acheze chini ya kiwango. Nikikuuzi utaambia mchezaji wangu acheze chini ya kiwango. Kwani upate mshahara? Si unapata mshahara?
Napata.
Haya, cheza chini ya kiwango. Juma naye vile vile, John naye vile vile. Lakini wenzetu wanapokaa